Tusalia Malava kidogo na uchaguzi mdogo wa kiti cha ubunge eneo hilo kimekosa mwaniaji mwanamke na vilevile vijana. Wengi wa vijana wanasema wazee ambao wamechukua nafasi hizo ni kutokana na uwezo wa kifedha. Kulingana na msimamizi wa afisi kuu ya UDA eneo bunge la Malava, Peris Amunga, wanapokea majina yoyote kutoka kwa vijana au wanawake wakiwa na nia ya kupigania kiti hicho, na kuwa alipokea majina ya watu watano pekee akiwemo mwanawe mwenda zake Malulu Injendi, Ryan Injendi, ambaye pia hakufanikiwa kupata kiti hicho. Mwanahabari wetu William Makosi tunampata kutoka Malava, kaunti ya Kakamega.
Na moja kwa moja kutoka katika eneo bunge la Malava ambapo tarehe 27 Novemba mwaka huu tutakuwa na uchaguzi mdogo wa kuweza kujaza nafasi ya mwenda zake Malulu Injendi ambaye aliwacha wakazi wa eneo hili. Na tumekuwa na masuala mengi, na swala ambalo tunaangalia hii leo ni kuweza kuona au kujua ni kwa nini vijana hawakuweza kujitokeza kupigania nafasi hizo kwenye uteuzi ambao umekuwa kwa chama cha UDA na katika vyama vingine, na pia swala la kuona wanawake wakiweza kujitokeza ili kuweza kupigania nafasi hizi. Eneo hili la Malava kuna uchaguzi mdogo ambao unakuja. Je, ni watu wangapi pengine ambao uliweza kupokea hapa wanataka ama wanapigania hizo nafasi? Hasa tunaangalia kwa akina mama na vijana.
Kwa majina mimi ni Peris Amunga Samamba, Vice Chair Malava Constituency UDA Party. Kwa meza yangu sikuweza kupata mama yeyote ambaye alijitokeza kwamba atasimama kama MP in replacement of the late Mheshimiwa Malulu Injendi. Tulikuwa tuna aspirants watano ambaye mmoja ni Andanje ambaye aliaga, and we say may his soul rest in peace. We want to say tungependa wamama wajitokeze ili pia wakuwe kwa mrengo wa kupigania viti. We want them to be empowered so that they can represent the women.
Mimi naitwa Pamela Masisa nikiwa Woman Rep UDA Malava constituency. Lakini kama wangekuwa na vile wanaweza kuwa na kitu ambacho wanaweza simama, kwa sababu ukiwa a leader, ukiwa kiongozi, lazima pia uwe unajimudu. Watu wengi huona kama vijana hawawezi kuongoza, huwa wanasema wazee ndio wako na fikra za hali ya juu.
Kwa majina ni Guden Wafubo kutoka West Kabras. Unapata kwamba ukisimama na hauna pesa kwa mfuko, mzee anakuja kwa sababu yeye amefanya kazi, amemaliza shida yake. Sasa kazi yenye ako naye ni pesa yake imsaidie kupata uongozi.
The problem with our youths, they only complain. Wanaenda wanafanya maandamano kama kitu wanaona pengine haiendi vile hao wanataka. Lakini wakati wa uamuzi, kura yako ndio maisha yako, kura yako ndio kila kitu kwa maisha yako. Kura yako ndio the best demonstration you can do to achieve to a best country.
Kwa jina naitwa Brian Omolo, mkaaji hapa wa Malava. Election needs a lot of money. Hatuwezi tu simama bila mkono. Mkono mtupu hailambwi.
Majina yangu ni Enoch Juma, kijana wa Malava. Kitu ambacho kimefanyika kwanza hapa Malava, maneno ya by election hii, mimi kama kijana wa Malava nimeona yuko viongozi hao wasawa wamejaribu kukanyagia vijana. Sasa ndio kwa maana unaona sasa vijana hawapatikani kwa maneno ya kusimama hivi keti, wanajaribu kuwakanyagia.
Je, wataendelea kuongozwa ama watajitokeza ili kuweza kupigania viti mbalimbali? William Marcos, NTV, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.